Bwana, mambo vipi? This is your super producer, super director na Miss Mswahili, nipo ndani ya PMTV. Of course, nazungumzia ushindani kwenye music industry. Una faida gani? Unasaidia kukuza ama kushusha levels ama game ya muziki East Africa, Afrika kijumla, na wasanii wetu wanaichukulia vipi? Kumbuka hii video inaletwa kwako na playmaster.co.ke. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtandao wa Playmaster unaweza kuwekeza pale. Kwa wale ambao wanapenda kubashiri, hii nafasi yako ya kuondoka na hela ndefu pamoja na gifts kibao ndani ya Playmaster. Of course kuna bonuses kibao pia, unaingia pale unajaribu mambo yako, unaweza bahatika, au sio? Kama haupo kwenye mtandao unatumia *265#, hiyo ndio kodi yetu. Kwa hiyo turejee kwenye story yetu, ni kwamba ushindani umekuwepo kwenye mziki na umekuwa na utata mwingi. Je, unakuza ama unashusha level yetu? Kwa hiyo ndio hiyo story ambayo imekuja juzi kati baada tu ya Bien kuachia ngoma na AliKiba na kule Tanzania, of course Bongo Music, kitu ambacho kime raise ile level kwamba watu wanazungumzia sana industry yao ni kule kushindana miongoni mwa wasanii kwamba nani kamua nini katika verse ya nani. Of course ukipewa collab na msanii huwa anategemea mashabiki wa msanii fulani wanategemea kwamba huyu atamuosha yule ambaye wanafanya kolabo, lakini kolabo zinafaa kuwa na za ushirikiano, za kuongeza ama kupandisha game ya mziki ama kuleta tofauti, kuongeza tofauti kati ya wasanii, na ndio hilo ambalo Bien hajalichukulia poa kwenye interviews kibao ambazo amefanya tangu mziki huo wa Finali uweze kutoka kati yake AliKiba akimshirikisha Bien. Amezungumza na kusema kwamba ushindani haufai,
Nashangaa mbona nyu shinda nyu culture ya Tanzania hamjui tu kuenjoy vitu bila kucompare na kushindanisha watu. Hiyo ni mentality ya umaskini na si vizuri. Mtu ambaye anatoka from abundance anafaa tu kuenjoy muziki. Ma legend wamekutana, wamefanya ngoma, badala ya watu waenjoy ngoma mnaanza kuwalinganisha.
kwamba akili zetu hazifai kuwepo katika kushindanisha wasanii, kwamba tuwape wasanii nafasi ya kuweza collaborate. Of course Bien ni msanii wa kutoka pa Kenya ambaye amefanya shughuli na wasanii watatu so far kutoka Bongo na zote zimekuwa zikifanya vizuri, akiwemo Marioo amefanya naye Nairobi, ngoma sasa hivi iko na over 50 million views. Of course visualizer ile na watu walipokea vizuri. It was a big song East Africa ambayo ilitawala kwenye airwaves zetu kwa muda mrefu. Vile vile akakuja akafanya song na Diamond Platnumz Katama ambayo so far iko na over 17 million views on YouTube. Pia imepokelewa vizuri, imefanya vizuri. Wote wasanii wakubwa ambao wanawinda katika hii eneo la East Africa na kuendeleza muziki wa East Africa to the world. Na vile vile pia juzi kati sasa ngoma ambayo ina trend sasa hivi ni Finali ya Bien na AliKiba. Of course amemshukuru AliKiba Bien kwa kupata hii nafasi ya kufanya naye collab na amesema kwamba ukubwa wao umeweza kusaidia ile ngoma kuwa kubwa zaidi. Sasa hii iko na over 4 million views na anasema hichi ni kitu kizuri kuwepo wasanii waweza kushirikiana zaidi tu ya kuweza kubishana. Of course ameomba mashabiki kutoka kule Tanzania na pia watangazaji kwenye media zetu msiwashindanishe wasanii, badala yake muweze kuwapokea vizuri, kupiga miziki yao kwenye redio zenu na vile vile kuwapa hongera na kuwasaidia wao wapate nafasi ya kuweza kushirikiana zaidi.
Mimi sifanyangi hizo siasa. Hizo siasa mwende mfanyie huko Bongo. Mimi nafanya mziki for the fans, nafanya mziki from my heart. Nimeimba for many years. Na hii si time ya kwanza kucompare watu. Hiyo ni nilisema huo ni upungufu wa nini kiakili. Hiyo ni mentality ya poverty.
Of course hii ni PMTV unayoitazama na kuletea hizi updates kuhusiana na masters wako. Niachie kwenye comment section, unahisi vipi? Ushindani unasaidia nini katika kujenga mziki? Je, unafikiri unaboresha ama unadunisha industry zetu? Mimi naitwa Namisi Mswahili, nakumbusha hii video inaletwa kwako na Playmaster. Of course unaingia kwenye mtandao wa playmaster.co.ke. Kwa wale ambao wanapenda kubashiri, unataka kujaribu bahati yako ya ku win a lot of prizes from Playmaster, unaingia pale, na kama haupo kwenye mtandao unatumia *265#. Make sure una subscribe pia unatuachia like na comment yako kwenye hii video. Hadi wakati mwingine, kwa heri.